Siri ya Mungu iko kwa wamchao. Kuna mahali nilifundisha siku moja nikasema, ni kwa nini Mungu anasema tumtafute? Ni kwa sababu yuko sirini. Yaani Mungu hapatikani ovyo ovyo. Tena mahali pengine anasema wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Mungu yuko sirini sana. Na saa nyingine akili ya kawaida haiwezi kumtambua wala kumuona. Inapasa mtu avue akili ya mwilini alafu atumie akili ya rohoni, ndipo utamuelewa na ndipo utamfata. Usipoangalia unafata shetani, unaacha Mungu. Maana mara nyingine kuna mahali nisemaga kwamba wala shetani hanaga pembe. Shetani hanaga pembe zile tunazomchora nazo, wala yale meno tunayomchora nayo kama ya mbwa. Shetani ni mrembo sana na shetani anavutia sana. Kwa hivyo unaweza ukamfuata shetani ukaacha Mungu kama hujafunga macho ya mwilini ukafungua macho ya rohoni. Kuna mahali pa kutumia macho yako sawasawa ya mwilini, lakini kwa kweli kuna mahali itakupasa ufumbe hayo alafu ufungue ya rohoni ndio uweze kuona sawasawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanasema tukikutana namna hii, hakikisha haujaacha kulala bure. Hakikisha haujaja hapa kufurahisha mtu. Amen. Haujaja kufurahisha mtu. Hapa hakuna mtu anaweza kukusaidia. Ni Yesu peke yake anaweza kusaidia mtu. Kama unajidanganya, nenda tafuta msaada kwa watu, alafu ndipo utakuja kusema. Kwa hivyo ukija hapa usije kumfurahisha mtu, wala usije kama kwenye show. Unajua nani anajua maana ya show? Nyosha mkono kama unajua show basi rafiki yangu. Kwani hujui? Usije kama unakuja kwenye show, show ya wanamuziki, night club. Unakuja na wewe ni out, umetoka out. Usije out. Siku moja Mungu atakubariki, utaenda out nje ya nchi, sio hapa. Hapa sio out bwana. Haleluya. Ungeniambia nitaenda nje ya nchi siku moja, hadi hata mchungaji ananifahamu. Lakini siku moja nilijikuta niko Ulaya. Yaani nikasema hivi, ni mimi niko Ulaya. Macho ya kibinadamu hayakujua kama huyu mtu anaweza akafika Ulaya, lakini nilijikuta niko Ulaya. Alafu mchungaji nikazoea Ulaya. Eti nikazoea Ulaya eti. Eti nikazoea Ulaya, eti natembea hivi, eti nikazoea. Nikasema kweli haya mambo ni kweli. Nikakumbuka neno la Mungu, Daudi alisema Bwana alipowakomboa Israeli walikuwa kama wanaota ndoto. Niko kama naota ndoto, yani niko kama naota nini? Naota ndoto. Lakini nakuambia, nakumbuka nilivyokuwa naangalia hapa, Roho wa Bwana akanikumbusha siku moja nilikuwa na send off. Sema send off. Kulikuwa na nyumba mbaya sana nyumbani kwetu, nyumba mbaya sana. Ilikuja kubomolewa na upepo. Fikiria. Hiyo nyumba niliijenga kwa mikono yangu. Mimi si fundi ujenzi, lakini nilijenga nyumba na kuezeka. Maana haikuwepo hela ya kuezeka. Na nimeshuhudia huu ushuhuda mara nyingi sana. Lakini nitaurudia ili mtu aelewe kwamba Mungu anainua mtu. Ndio maana using'ang'ane na watu ambao hawana haja ya Mungu. Tembea na watu wenye haja ya Mungu, maana Mungu atakupa hatua ambayo watu watajua yupo Mungu. Amen. Siku hiyo nakumbuka niko pale ninaangalia hivi lile jengo, naangalia mjengo tunaolala, ambao kuna rafiki yangu wakati nasoma alikuja kwetu akaniuliza, kwanza ulizaliwa hapa? Nikajua kwamba ameona hapa ni mahali sipaswi kuzaliwa. Nikamwambia nilizaliwa hapa, nilikulia hapa, na unavyoniona nakuja shule huwa natoka hapa na nalala hapo. Nikamuingiza kwenye geto yangu, tukalala mpaka asubuhi. Tukalala kwenye godoro lile la kuchonga lile. Tukalala kwenye godoro la kuchonga. Jamani, nikasema tukitoka hapa hata kuwa tena rafiki yangu, dharau imeshaingia. Kama asiponidharau yeye atawaambia wengine wanidharau. Lakini yule bwana kwa kuwa alikuwa rafiki mwema hakunidharau mpaka sasa. Amen. Hakunidharau mpaka sasa.
Mungu atakupa rafiki wema. Rafiki ulionao unafikiri ni wema, kuna Bwana ataleta rafiki ambaye atakuchomoa hapo ulipo, ambaye atakuwa rafiki wa kukufaa. Yaani atachangia maisha yako kubadilika mpaka watu wajue. Haleluya! Biblia inasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Huyo hakumaanisha ni Yesu, alimaanisha ni rafiki ambaye Bwana atamleta, alafu atakufaa kuliko ndugu yako. Ataleta mpenyo ambao hata ndugu yako hataweza kuuleta, hata ambao unafikiri ndio wanaweza hawataweza kuuleta, maana Bwana anajua njia zake. Nasikiliza, njia za Bwana zimejificha. Ndio maana nasema watu tuwe na akili. Paulo alisema msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya! Alisema msiwe wajinga kwa sababu njia za Mungu ziko juu sana. Haleluya! Na mawazo yake yako juu sana. Mara nyingi watu wanapitaga chini ya mawazo ya Mungu, wanayaacha juu. Sikiliza nikwambie, haya mambo nitaongea niwe naeleweka au niwe sieleweki, lakini haya ndio mambo ya kweli. Amen. Haleluya. Na ndio maana unaona tunakuja kuhubiri Injili, tunajua tunachokifanya na akili zetu ziko timamu, wala hatujavuta bangi wala hatujanywa pombe. Amen. Nataka mtu mmoja atakayeamini awe mfano, awe shamba darasa la Bwana. Unajua wataalamu wale wa kilimo wana mashamba darasa. Bwana anatafuta mtu mmoja ili amfanye kuwa shamba darasa, ili wale waliopinga injili wakaone injili inalipa. Haleluya. Tumechoka kuhubiri injili isiyolipa, injili isiyobadilisha watu. Tumechoka kusoma maandiko alafu hayajitokezi kwenye maisha yetu. Hatutaki hayo mambo. Tunahitaji tuwe na maandiko ambayo yanabadilisha maisha yetu, alafu Mungu wetu asifiwe bila kuzungumzwa sana. Nataka kuna saa utapita watu wajue, hata hauhitaji kushuhudia. Watu wanajua Mungu amekubariki tu wanakapokuona. Ukitokeza hivi watu wanajua Mungu amekutokea. Haleluya. Amen. Hayo ndio mambo nataka. Nataka huko kwenu wakikuona tu wajue tayari huyu mtu alishatokewa na Bwana. Haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa hapo. Kama unanielewa na kushukuru sana, maana utakuwa shamba darasa la Bwana. Kwenu watajua yupo Mungu. Hata kama kwenu wote wamemkataa Mungu, kuanzia baba yako na bibi yako, akakwambia unaacha dini ya baba yako na mama yako, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Tuko pamoja? Wakukatae wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wakukatae wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu. Sio wakukatae tu, hata wakikukubali. Yaani wakikukubali usibweteke. Wakikukubali enda ongeza mbio zaidi. Maana kuna saa unakubaliwa alafu unakaa unasema mimi ndio sasa mwenyewe. Hapana. Wakikukubali pia chomoka pia zaidi. Haleluya. Amen. Sasa leo tujifunze maandiko kidogo kutoka kitabu cha Yohana ili tuingie kwenye maombi. Sikiliza, hatunaga maneno mengi. Tuna maneno machache lakini yenye kutoa mtu mahali kumpeleka mahali. Amen. Maneno machache lakini yatakao kuchomoa, yatakao kutambulisha. Yohana 14, 13 na 14. Sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Yesu anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anarudia tena mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nataka nirudie tena, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu anarudia tena, anasisitiza. Mungu ameniambia tukiomba neno lolote leo atalifanya. Tunaelewana? Tukiomba neno lolote atalifanya. Na sasa ninakuomba ukija hapa omba. Tuko pamoja? Ukija hapa omba. Naomba wenzako saa hizi wamelala, si sawa? Na wengine wako mahali wanaangalia sinema, na wengine wako mahali wanafanya mambo yao mengine, lakini wewe umeamua kuja kukaa hapa. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe mama, hakikisha hii kuja kwako kukaa hapa haipotei bure. Nasikiliza, mtu Mkristo atakayefaidika ni yule atakayeomba sana. Narudia tena, Mkristo asiyeomba. Na tena ni vizuri tuna huu mkesha huwa tunatangaza usiku tuombe, kwa sababu tunajua hata Yesu Kristo ambaye tunamfata alikuwa akiomba zaidi usiku. Biblia inasema akajitenga, akaenda mlima wa Mizeituni, akakaa kule usiku kucha akiomba. Sasa ninakuambia usipate hasara ya kuja kukaa hapa alafu haikufaidii neno lolote. Nakutaarifu, maombi yanabadilisha watu. Hilo ni sharti ulijue. Kwa hiyo kama ya kukubadilisha, kaa chini, tafakari ni kwa nini ya kukubadilisha. Pengine hukuomba, pengine ulikuja kwenye show, pengine ulikuja kuonyesha watu kwamba na wewe ulikuwepo. Usifanye namna hiyo. Ukija uje na ajenda. Nataka mtu awe na ajenda. Watu wengi hawana ajenda. Kwa hiyo they just go, wanaenda tu. Yaani unaenda kwa Mungu una ajenda. Sikiliza nikwambie, ukienda ofisi ya serikali, ukaenda ukaanza kuwa unaumauma midomo, anakuuliza ni nini umekuja kufata. Hata watu wenye akili ukiwapigia simu anakuambia what can I help you? Nikutendee nini? Na Yesu alikuwa anauliza hivyo hivyo, nikutendee nini? Maana yake Yesu anataka watu waje kwake na ajenda. Waje kwake wanataka wafanyiwe nini na yeye. Na ukishakuwa na ajenda ukaiandika mahali, ile ajenda utakuwa unaifanyia kazi, uhakikishe inatimia katika maisha yako. Lakini kama mtu hana ajenda ni tatizo. Sikiliza nikwambie, mataifa yaliyoendelea nimeambiwa, lakini ndicho ninachokiona, hawanaga rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, ila wana ajenda ya kudumu. Si umenielewa? Yaani hawanaga rafiki wa kudumu wala ajenda ya wala adui wa kudumu, ila wana ajenda ya kudumu, permanent. Ukiendana na ajenda yao ni rafiki yao. Ukikiuka ajenda yao ni adui yao. Siku adui yao akibadilika, akiendana na ajenda yao, anakuwa rafiki yao. Siku rafiki yao akibadilika, akikiuka ajenda yao, ni adui yao. Tunatakiwa tuwe na ajenda ya kudumu ambayo kila tukikanyaga kwenye madhabahu tunaiweka mbele za Bwana. Unamwambia Yesu, nina ajenda hii. Ukipata mahali pengine penye madhabahu unasema nina ajenda hii. Ukipata mahali pana crusade unasema nina ajenda hii. Ukipata mahali pengine pana mchungaji tu anaombea watu unamwambia nina ajenda hii. Kila mahali unakuwa na ajenda yako ya kudumu mpaka itimie, na usiiache mpaka itimie. Haleluya, haleluya, mpaka jina lako libadilike. Sasa Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tunajua tukiomba neno lolote anatusikia.
Na anasema kwa kuwa ikiwa tunajua anatusikia, tunajua tuna zile haja zote tulizomuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili ni Mungu aliniambia kwamba niseme jioni ya leo kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikiliza, nataka nikufundishe kitu. Ukikuta una mazingira magumu yanakusumbua. Sikio nilisema sikumalizia ile issue ya send off. Nilimwambia Bwana yule, nikamwambia kwa imani. Unajua mtu akiwa choka mbaya anaomba sana. Hata sasa naomba sana, lakini nahisi zamani nilikuwa naomba kuliko sasa. Sababu sasa pia nimekuwa busy kidogo. Sasa nikamwambia kwa imani, nikamwambia sikiliza, hii mazingira hakikisha inaonekana kwenye picha. Tulikuwa na kamera wakati huo. Tunapiga picha maana tunaenda kwenye send off. Naondoka kwenye send off. Alafu sasa nyewe wengine mlienda kwenye send off na magari, mimi nilienda na miguu. Kaenda na miguu, alafu sijavaa suti. Nimevaa shati nimechomekea tu, alafu najiamini kwa imani katika Bwana. Nikamwambia piga picha hapa maana, piga picha hapa maana hapa utakuja mpaka utashangaa. Sasa sikiliza kilichotokea ile harusi, kwa sababu haikuwa nzuri. Kwa sababu haikuwa nzuri, nikapiga picha ule mkanda. Harusi yangu ni ya zamani kidogo. Nikila nikiangalia nasikia kukereka sana, alafu naangalia mpaka ule mkanda, sijui hata uliendaga wapi, mpaka ule nimemwambia apige picha. Sasa najilaumu saa hii. Sasa mimi nakutahadharisha usije ukawa kama mimi. Piga picha mahali ulipo, alafu ficha, alafu baadaye unakuja unaiambia kuu wapi kushinda kwako wewe mauti, ulinitesa wewe. Tunaelewa eh? Tuko pamoja? Haleluya. Kama unatembea kwa miguu, siku Bwana anakupa gari yako, unaiambia kama uliota sugu wakati unatembea kwa miguu. Alafu inaweza ikawepo kwa ajili ya ushuhuda. Unaambia wewe sugu kuu wapi kushinda kwako. Unakanyaga nao gia ya gari. Kaambia wewe sugu na ulikuja utakanyaga gia ya gari kwa jina la Yesu. Ulinitesa sasa na kutesa kwa jina la Yesu. Kanyaga gari uende mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo tunavyoenda kwa imani, kama wajinga lakini wenye akili sana. Maneno haya mtu akiyasikia ambaye ameenda shule anaona hao watu wamechanganyikiwa, lakini ndivyo tunavyoondokaga hivyo. Haleluya. Ndivyo wanavyoondoka hivyo, mtu wa Mungu. Nakwambia kuna saa umetembea kwa mguu mpaka miguu yako imepinda. Hiyo hiyo ndio itakanyaga gia ya gari. Cha msingi omba neno lolote, maana Yesu amesema hilo nitalifanya. Haleluya. Haleluya. Na watu wanaokataa namba yako ya simu waambie mtaona. Hey. Waambie chukua namba yangu ya simu. Sasa akikataa leo, baadaye atakutafuta. Ombe niko busy, maana kuna saa Bwana atakuweka mahali busy. Amekuweka mahali busy, huwezi hata dakika moja kutoka, maana unahitajiwa.
Hallelujah.
Unafikiri kwani haya mambo unaongea ni mambo ya sio mambo ya nadharia, ni mambo hata yamefanyika. Mapito magumu ndiyo yanatengeneza ushuhuda. Hauwezi ukatengeneza ushuhuda ukiwa unakula bata. Ushuhuda unatengenezwa mtu akiwa na haso. Yaani mambo ni magumu, halafu hujui utachomokaje. Alafu unachomoka unarudi nyuma unasema njooni tumuombe Mungu maana nimechomoka, na nyie mtachomoka. Kama unapita njoo maana nimechomoka. Yaani ulikaribia kidogo kutokuchomoka. Ana watu wanachomoka kwa bahati bahati, anajikuta amechomoka, anasema Mungu wangu, hivi kweli nilikuwa nichomoke au ni bahati? Ni mkono wa Bwana. Haleluya. Na kuambia mkono wa Mungu utakuchomoa mpaka utafikiri kama unaota ndoto. Lakini sharti ni moja, ukija mahali kama hapa omba. Ukikuta watu wanashangaa shangaa, usishangae shangae. Ukikuta watu wanaomba kistaarabu, wanajiona wao ni wa maana. Wakijiona wao ni waheshimiwa, wakijiona wao ni klasi ya juu, kwa sababu unajua watu wanajiweka kwenye klasi.
Anakaa, anakuja, anajiweka kwenye klasi, anaomba kama mtu wa klasi. Sema si hatuombi ombi na namna hiyo kama walokole, tunaomba Bwana Bwana. Hata Mungu wanasemaga kiomba, kwani kuna watu wanatuulizaga maneno ya fedhea sana. Nyie kwani mkiomba taratibu Mungu asikii? Kwani Bartimayo hakujua kwamba Yesu angesikia? Mbona alipaza sauti? Na alizuiliwa hivyo hivyo kama sisi. Mbona nyamaza, unamsumbua mwalimu. Akasema Yesu mwana wa Daudi naomba ni nini? Ni rehemu. Akazuiliwa tena akasema hapana, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akageuka akasema njoo, yale yale akamwambia anakuita jipe moyo. Kwa hiyo songa mbele, watageuka watakwambia anakuita jipe moyo hapo hapo mbele. Asiye kuelewa leo atakuelewa kesho yake tu. Haleluya. Mimi nakwambia usitafute alafu ueleweke na watu. Usitafute ueleweke hata na hapa tuliko hapa. Hata kama una kanisa, usitafute ueleweke na watu wa kanisani. Wewe elewana na Mungu peke yake anatosha. Haleluya. Ukianza kutafuta ueleweke na majirani, ukianza kutafuta ueleweke na watu wa mtaa wako, utachelewa hapo rafiki yangu. Ni bora kuelewa Yesu ambaye anasema mkiniomba neno lolote nitalifanya. Alafu anasema ili atukuzwe Baba ndani ya Mwana. Sasa unafikiri utukufu wa Mungu maana yake ni nini? Anakutukuza mpaka unashangaa na wewe. Haleluya. Na hapa piga picha hapa, piga picha hapa. Alafu uone uniambie mwakani hapa. Nipiga picha vizuri, maeneo haya yote yapige picha na huu mkesha unani, hakikisha unapatikana kwenye maneno. Si ndio? Hakikisha. Alafu watu watajua Mungu alipita hapa. Haleluya. Haleluya. Ni nani nimemtia wivu wa maombi hapa?
Hallelujah.
Sasa kaza nini? Kaza mwendo. Alafu ninasemaga usiombe kama mwenzako. Kwa nini usiombe kama mwenzako? Kuna mambo kadhaa yanayosababisha mtu usitaki kuomba kama mwenzako. Moja, shida ulionao unaijua mwenyewe. Hiyo ni moja. Tunaelewana? La pili, hujui mwenzako ana tegemeo gani? Haujui. Kwa ukuta mtu anashangaa shangaa na kodoa kodoa macho, achana naye. Wewe sama, na ikibidi lia. Lia kanisani, usije ukaenda kulia kwa watu. Utalia kwa watu rafiki yangu usipolia kanisani. Mimi nalia kanisani, nikipita barabarani nacheka. Nalia kanisani. Sasa wengine wanasema mnalia hamjapigwa, wanasema sisi tunajua tunalilia nini, ila sitalia kwa adui yangu. Kwa adui yangu nitaenda gumegume. Ninajua Bwana atanipigania adui yangu, lazima kila goti litapigwa mbele ya Bwana, hata kama itakawia, lakini najua Bwana atashinda tu. Amen. Sasa usipolia hapa utalia kwa jirani yako. Tunaelewana? Kwa hiyo ukiona nini? Ukiona wewe unalia mtu anakushangaa shangaa, achana naye. Yaani naongeaga kavu kavu hivyo hivyo. Ukiona mtu anashangaa shangaa, tuko tunapambana kwa jina la Yesu, alafu yeye yupo yupo tu hivi, mara anaangalia sio anasikiliza, anakuja anakuambia hivi ulikuwa unaomba nini saa ile, hivi una shida gani? Maana kuna mtu mkitoka kwenye maombi anaanza kukuambia hivi ulivyokuwa unaomba vile ni kwamba umepatwa na nini? Yaani yeye alikuwa aombe, anasikiliza wenzake wanaomba nini? Achana na huyo. Omba hata akijua una shida gani, Bwana ataitatua hapo mbele, alafu utakuja kumsaidia. Haleluya. Tuko pamoja? Hey. Bwana asifiwe sana. Nadhani nikupe ushuhuda mmoja. Mimi nikiwa Dar es Salaam nilikuwa nimepanga. Sasa naomba kwa sauti. Alafu kweli nina shida. Niko Dar es Salaam naomba kweli nina shida. Sasa unajua siku una shida hata usiseme watu wasikie, bana wanaongezaga majaribu. Si unajua eh? Yaani ukiwa na shida watu wakijua wanakuongezea majaribu zaidi. Huaga hawafariji mtu. Lakini wakati niko kwenye ule mtaa, kuna sijui namna gani omba taratibu watu wasikie, nasema acha wasikie ili Mungu akinitoa hapo wajue niliomba. Narudia tena. Napaza sauti, bahati mbaya ile nyumba haikuwa na vioo, ilikuwa na wavu tu. Kwa hiyo sauti inachomoka, inapita kwa majirani huko. Bwana, ninaomba unipe gari. Hana gari, anataka, analia, alafu analia.
Bwana, ninaomba uniondoe kwenye hii nyumba ya kupanga hii. Mwenye nyumba alikuwa akijisikia kunipandishia kodi tu, anapita jioni anaacha karatasi ameandika, kuanzia leo nyumba yangu imepanda bei. Alafu asubiri maongezi, yani mje mkutane, hapana. Yani yeye anapita tu jioni, yani akijisikia sikia tu anapita jioni, anaandika karatasi pale. Mimi alikuwa anaitwa sijui nani ile jina, sijui Mudi, sijui nani. Kuanzia leo nyumba yangu imepanda bei kutoka bei ni hii hapa. Alafu ametoweka, aruhusu mazungumzo. Siku moja nikasema hii kitu imenichosha hii. Nikaenda kutafuta nyumba nyingine, nisema nahama. Nimeenda kule nikakuta nyumba ni bei ghali kuliko ile. Nikarudi, nikasema dawa hapa ni kumuomba Mungu tujenge tu. Sasa nalia na Mungu, majirani wanasikia kijana ujamaa huyu namna gani huyu. Nasema nitalia ili wajue nikitoka hapa ni Bwana amenitoa. Nikalia, naamka alfajiri, naomba kwa nguvu kama Bartimayo, ambia Yesu nitoe hapa, nisaidie. Yesu nisaidie. Ha. Amen. Bwana asifiwe sana. Usione aibu kumuomba Mungu, maana utapata aibu ya kuwa ombaomba kwa watu. Lakini ukimuomba Mungu kidogo kidogo, Mungu atakupandisha, utajikuta umesonga mbele. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unasoma shule, unaenda unafaulu, au watoto hawa Mungu awabariki sana. Yaani hivi ndio kuanza kuwa magiant huko tuendako. Hakuna giant asiyesababishwa na Mungu akawa giant hata kidogo. Kwa hata watoto hao wanapokuja waache waje, tuwawekee mikono. Alafu tuwafanye hodari duniani kama neno la Mungu linavyosema kwenye Zaburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mabadiliko huwa hayaletwi kirahisi. Mabadiliko ni process. Mabadiliko yana cost, yanagharimu mtu. Kwa hivyo ni swala tunaitaga ni swala la kufa na kupona. Aidha uendelee kuwa hivyo hivyo au uchomoke. Kufa na kupona. Kwa hiyo ni mpambano. Nasikiliza nikwambie, ukitaka uwe tofauti na wenzako, hata katika hatua zako uwe tofauti na wenzako. Wakati wengine wanatia juhudi, hawatii juhudi, wewe tia juhudi. Ndipo utakuwa tofauti na wenzako. Hauwezi ukiwa tofauti na ukawa tofauti na wenzako wakati unaenda kwa spidi ile ile ya wenzako. Unatakiwa uwe na spidi ambayo inawazidi wenzio, ndio uwe tofauti. Lakini kama unafuata mkumbo unasema hivi ndio tunafanya siku hizi. Siku hizi hata wapendwa wanafanya tu hivi. Mtafanana wote. Wewe ji isolate. Yaani maana yake ni kwamba wewe ujitenganishe. Wakati watu wanaenda kama mkumbo, wewe usiende kama mkumbo. Maanisha vitu vyako. Vitu vyako maanisha. Usikubali kukaa mahali ukapoteza muda kabisa. Ukikaa mahali jua hapa napata nini. Yaani hakuna kitu nachukia kama kukaa kwa mkumbo. Ukikaa mahali jiulize ninapata nini hapa leo. Kwa mfano hapa leo jiulize napata nini leo. Nimekwambia Yesu amesema omba neno lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Yaani usikae mahali kihasara hasara, usikubali hasara, bora ukalale. Si ndio? Yaani kila mahali unapokaa hivi hakikisha unajiuliza hapa leo unapata nini. Ukiona hamna kitu ondoka. Sema Bwana Yesu, umesema nikiomba neno lolote utalifanya. Ninaomba maisha yangu unifanyie jambo kwa jina la Yesu. Nibadilishe jina langu, libadilishe kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, naomba nifanyie ushuhuda kwa jina la Yesu. Naomba nifanyie ushuhuda kwa jina la Yesu. Naomba niwe ushuhuda kwa jina la Yesu. Naomba niwe mfano kwa jina la Yesu, mfano bora kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, maisha haya mabaya siyataki, maisha haya ya mikosi siyataki kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, njia zangu ziwe wazi za kufanikiwa kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, ee Bwana, nisikie usiku wa leo.
Kwa Yesu, ondoa aibu kwenye maisha yangu, ondoa fedheha kwenye maisha yangu, ondoa dharau kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Fukuza hiyo mikosi, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu, fukuza ikuachie kwa jina la Yesu. Utaifukuza kila siku hadi ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikosi imekuotea, ndio maana ukipanga jambo wala halifanikiwi, ndio maana ukianza jambo wala haliendi. Fukuza mapepo ya mikosi, toka, achia maisha yetu kwa jina la Yesu. Mapepo ya laana, uganga wa mikosi, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo achia, achia nyumba zetu, achia familia zetu, achia watoto wetu, achia masomo yao, achia biashara zetu. Kama wewe ni mfanya biashara, fukuza mikosi kwenye biashara yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama wewe ni binti una mkosi wa kutokuolewa, fukuza hiyo, fukuza hiyo, fukuza hiyo. Ni wageni hao, ni Wagerasi hao, ni Wafilisti, wafukuze. Wewe maskini, fukuza, fukuza kwako, fukuza kwako. Wewe utakuwa ombaomba, wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa na fedha kwa jina la Yesu. Roho inayokunyang'anya fedha, roho inayokula fedha yako, roho inayokula mitaji, roho inayokula biashara, hatuna mzaa nayo, hatuna mzaa nayo. Yametutesa, yametutesa, yametupa mifadhaiko. Fukuza, fukuza, wanasikia, fukuza, wanasikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madawa ya uganga, madawa ya uganga yaliyotuletea mikosi, haribu, haribu madawa, haribu madawa, haribika kwa jina la Yesu. Haribu na sadaka yao, haribu sadaka hiyo, haribu sadaka ya ng'ombe, haribu sadaka ya kuku, haribu sadaka ya damu ya mtu, haribu, haribu inayoharibu watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inayokwamisha watoto wako shule zao, inayokwamisha watoto wako shule zao, inayowakwamisha, inayowafanya wasipate mpenyo wa kuendelea na shule, haribu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Mapepo, mapepo, mapepo yanayotangulia, yanayotangulia, yanayotuondolea vibali kwa jina la Yesu, yaharibike, yaharibike, yaharibike. Moto, moto kwa jina la Yesu. Aya, fanya jambo la imani kwa umaskini, warudishie waliokuletea, warudishie kwa imani, warudishie kwa imani kwa jina la Yesu. Kwa yako imedumaa, kazi yako imedumaa, huduma yako imedumaa, umedumaa, warudishie wao, warudishie wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, warudishie wao, warudishie wao. Roho ya kudumaa, rudisha, rudisha, bomoa, bomoa kwa imani, bomoa, piga nyundo, piga nyundo, mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu, piga nyundo, bomoa, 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 bomoa ukuta wa kibiashara uliowekwa mbele yako, uliowekwa kwenye kipawa chako, bomoa, bomoa ya yako kwa jina la Yesu. Roho ya msiba, roho ya mauti, roho ya msiba, roho ya msiba kwa wazazi wako, kwako wewe mwenyewe, msiba wa ajali, msiba wa magonjwa, achia, waambie achia, waambie warudie waliokutuma, waambie warudie waliokutuma, wakafe wao, wakafe wao, wakafe wao, wakafiwe wao, wakafiwe wao kwa jina la Yesu. Leo wanapenda walete msiba, wanapenda walete msiba, ondoa, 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 warudishie wao, warudishie jeneza lao, warudishie jeneza lao, warudishie sanda yao, warudishie kaburi lao, warudishie, warudishie kwa jina la Yesu, warudishie, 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 warudishie tena, wakamate wazike, kama wameshachimba wafukie wao, wafukie wao kwa jina la Yesu. Napenda nikwambie, inatokea tunavyosema, inatokea tunavyosema, inatokea tunavyosema, inatokea tunavyosema. Peleka Msiba kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wameweka maturubai kwako katika ulimwengu wa roho, maturubai ya msiba yahamishie kwao ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa naiona, naiona roho ya kukataliwa, warudishie walioituma. Roho ya kukataliwa, wewe unakataliwa, unakataliwa na watu wa maana, unakubaliwa na vibaka, unakubaliwa na watu wa ovyo. Kataa hiyo roho, warudishie walioileta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Una huduma nzuri lakini inakataliwa. Wewe ni mzuri lakini unakataliwa. Una biashara nzuri lakini inakataliwa. Warudishie walioituma kwa jina la Yesu.